Kuna baadhi ya mambo ambayo tunajifunza kwamba usipoyajua kiundani inakuwa ni vema zaidi kama utanyamaza na kuacha wale wanaoyafahamu wakayazungumzia. Kuna mambo ambayo wewe kama mwanadamu lazima uweke akiba ya kuzungumza. Kuna baadhi ya vitu binafsi ambavyo mitandao ya kijamii siku hizi imekuja kurahisisha ama kuharibu mfumo wa faragha ya mtu, na inakuwa ni utamaduni wa kawaida saizi watu kuweka mambo hadharani hata ambayo inakuwa ni ya faragha. Wengi tulizoea kumuona Harmonize akitrain, akifanya mazoezi gym na mpenzi wake Kajala, lakini pia akiwa anakula bata na mpenzi wake Kajala. Siku kadhaa hakuonekana, mambo mengi sana yalizungumzwa. Kuna kundi kubwa la watu ambalo lilizungumza kwamba Harmonize na Kajala wamegombana na wameachana kabisa. Penzi limekufa, hakuna kinachoendelea. Na ndio maana unamuona Harmonize ameenda Zanzibar akiwa mwenyewe, kwa sababu Kajala ameondoka nyumbani, hajulikani alipo, kabeba vitu vyake vyote, wamegombana, alimkuta eti Harmonize akichepuka. Maneno hayo yalizungumzwa mno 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 mno. Harmonize akanyamaza, akaendelea kuonyesha maisha yake ya furaha. Punde si punde, siku moja baadaye tukaja kuona Kajala akiwa ameposti post ambayo alikuwa ameiandika Harmonize katika ukurasa wake wa Insta story ambayo ilisema hivi: wakati mwingine kuamini watu ni kitu ambacho hakina gharama kubwa. So akawa amekirepost katika ukurasa wake, watu wakashtuka. Lakini baadaye tukaja kuona katika ukurasa wa Harmonize amerekodi video akiwa na mpenzi wake ndani ya gari, huku akimpa pole na akiandika get well soon, I'm waiting to back in a gym with you, kitu kama hicho, kwamba anamsubiri mpenzi wake warudi naye katika mazoezi tena, huku akimaanisha ama akiweka wazi kabisa kwamba anaumwa na hali yake haiko vema. Sisi kama wadau tuzidi kumuombea na kumtakia kheri ili aweze kurejea katika afya yake. So mara baada ya jumbe hiyo watu wakaanza, oh, kumbe watu hawajaachana. Moja kati ya watu ambao walizungumza na kulivalia kidete sana swala hili ni Juma Lokole. Wengi tunafahamu kwamba Juma Lokole alisema yeye ni mshikaji wake sana na Kajala, lakini mara baada tu ya Kajala kumsamehe Harmonize alifuta ushikaji na aliondoa kabisa kuwa sehemu na akawa adui wa mahusiano hayo. Alizungumza sana kwamba mahusiano yako hatiani kuvunjika, bidada alifuata pesa, pesa zimeisha, hivyo hayuko tena tayari kuendelea na mahusiano hayo akiwa na Harmonize. Sasa hilo kama halitoshi, wakaongezea na surprise nyingine. Kajala akaposti na akiwa ameshika tumbo ambalo linaonyesha kabisa kwamba ni la ujauzito, na huku wote wawili na Harmonize wakiposti video hiyo na wakiandika kwamba wanamsubiri huyo ajae kwa hamu kubwa zaidi. So stories kawa nyingi, kila mmoja akisema oh, wengine mara Kajala ana mimba, wengine wakisema Kajala huo ujauzito sio wake, wengine wakizoom kabisa kwamba tumbo la Kajala lina mistari, hilo tumbo ni plain, ni safi kabisa, hana ujauzito wowote ule. Sasa Jembe ni Jembe, ambaye huyu tunamfahamu ni boss wa Konde Gang. Tunafahamu kabisa kwamba huyu pia ni sehemu ya familia ya Konde Gang, lakini pia ni mwanafamilia kindakindaki wa Konde Music Worldwide. Jembe ni Jembe ni moja kati ya vijana ambao wanajitahidi kupambana, wana uthubutu, lakini pia wanasimamia maono. Yeye ni mtu pekee ambaye aliamini katika kipaji cha Harmonize kipindi hicho anaondoka WCB kwamba atasimama naye, watafanya mambo yao vizuri, lakini pia watafika hatua ambayo wanatarajia kufika. Na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza Jembe ni Jembe ni kwamba aliamini katika kipaji cha Harmonize, na ndio maana alipomwambia ama alipokuja kumwekea dau mezani, kumwekea idea mezani kwamba tunatakiwa kufanya tufanye kazi ama tufanye kazi pamoja, tunaweza tukafikia hatua. Jembe ni Jembe hakuona iana wala hakuona tatizo, akakubali kufanya kazi na Harmonize. Isipokuwa Shida imekuwa kwa watu ambao wamekuja kuzungumza mara o Harmonize anamloga sana Jembe ni Jembe, na ndio maana inafikia hatua Jembe ni Jembe sometimes anafanya tu vitu ili mradi amefanya kwa sababu anashindwa kumweleza ukweli Harmonize, lakini kiuhalisia ni watu ambao hawako sawa. Sasa ameamua kuzungumza wazi kabisa na kulifafanua swala ambalo linaendelea kwamba kwa wale wanaosubiri ama kutegemea kwamba yeye ataachana na Harmonize kwa sababu ya maneno yao, watasubiri sana, na kama walikuwa wanasubiri hilo basi watasubiri mno, kwa sababu haliwezi kuja kutokea katika siku za hivi karibuni, kwamba haijalishi wao wanazungumza vipi, maana kuna mazingira yanatengenezwa kuonekana kwamba ujio wa Kajala katika recording label ya Konde Gang basi ndio inaenda kuharibu mahusiano kati ya Harmonize na wanafamilia. Nikukumbushe tu siku ambayo amezaliwa ama siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa rafiki wa Harmonize, lakini pia maneja wa content pale Konde Music Worldwide anaitwa Sam Chaupole, ndo siku hiyo hiyo ambayo walienda kwenye birthday party ya mtoto wa Dr. Jembe ni Jembe, na ambako huko pia walisherehekea pamoja na mtoto wake wa kwanza wa kike, sherehe ya kuzaliwa huyo mtoto. Na Jembe ni Jembe alirepost picha nyingi sana ambazo mtoto wake alifurahi na alifurahi akiwa na Harmonize. Alifurahishwa na namna ambavyo alimuimbia happy birthday mbele ya marafiki zake. Hivyo bwana, furaha ya kuwa na, unajua kuna watu ambao wanatakiwa ulipe pesa nyingi sana ili uweze kuzungumza ama kuimbiwa katika siku yako na Harmonize, lakini kwa sababu ya wanafamilia na undugu, basi ni show ambayo ndugu jamaa na marafiki waliotembelea birthday ya mtoto wa Jembe ni Jembe basi walinufaika na show ya Harmonize ya bure kabisa. So wewe kama unatarajia, kama unategemea kuvunjika kwa urafiki, ukaribu na ushirikiano kati ya Jembe ni Jembe pamoja na Harmonize, yaise ndugu yangu, vuta kiti, kaa, utasubiri sana kutokana na kauli ambayo ameitoa Jembe ni Jembe. So far ni kweli wanapitia changamoto saizi Konde Music Worldwide kwa mitandao, namna ninavyowazungumzia, namna ninavyowachukulia, lakini mimi binafsi naamini wao wenyewe ndio wanaojua wapi wanaelekea, kitu gani cha msingi wanatakiwa kukifanya na ni tageti zipi ambazo wamejiwekea, kwa sababu ukweli unabaki kwao kwamba kwa nini wameamua ku restructure timu yao, kwa nini wameamua kubaki na timu ndogo, japo pia kuna mipango ya kusajili watu wengine, mawazo na mambo hayo yote wao ndio wenye majibu sahihi zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu katika hali ya utendaji kila mmoja anaweza kawa na strategy zake. Katika hali ya utendaji kila mtu anaweza kawa na mipango yake binafsi ya kuifanya ili kufikia malengo yake. Hii ni Hatua TV na sisi tunaweza kuwa na mipango yetu, lakini vivyo hivyo wale ni Konde Music Worldwide na wao pia wanaweza kawa na mipango yao ambayo waliipanga katika hatua ambazo wanaamini wanaweza kuzifikia. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Nini maoni yako juu ya jumbe wa Jembe ni Jembe, lakini pia msimamo na changamoto unazozipitia Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala? Tuachie maoni yako nami nitajibu hapo chini. Hatua TV with you everywhere.